Msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Ukikaa vibaya na mkeo, kila jambo litagoma. Waraka wa kwanza Mtume Petro 3 mstari wa 7 unasema hivi: kadhalika ninyi wanaume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, maana wao pia ni walisi wa neema ya uzima, ili maombi yenu yasizuiliwe na chochote. Msiponunulia soda leo, kesho anawachamba. Maana mafanikio hayaambukizwi kwa ngono. Acha kulala na wanaume waliofanikiwa, badala yake fanya kazi kwa bidii. Tafadhali usivae nguo moja kwa miezi 9. Huo sio ujauzito. Wasichana wanaovaa nusu uchi ni wa moto, wanaovaa kiheshima ni wazuri. Jehanamu ni ya moto na mbinguni ni nzuri. Kupanga ni kuchagua. Acha kusema huwezi kudeti na mwanaume anayeishi na mama yake, wakati huo unadeti na mwanaume anayeishi na mke wake. Wewe unasema huwezi kuishi na mwanaume ambaye anakaa na familia yake, wakati mwanaume uliyekuwa naye ni mme wa mtu ambaye ana mke wake. Usiangalie mwanaume anaendesha nini, ila angalia kinachomwendesha. Kabla ya kusema mwanaume fulani ana sura mbaya, kumbuka kuwa asilimia 95 ya uzuri wako unaweza kuondolewa na taulo. Ikiwa chuo una date na mwanaume aliyeoa, ukiolewa unasema huwezi kushare mume, relax dada yangu, ni muda wa kulipa. Mwisho kabisa, jifunze kumwita na kuomba busara na hekima kwa Mungu, sio kwa majirani. Tupo kwenye mahusiano na watu wenye ndoto za kuwa na watu wengine, watu wasiojivunia sisi zaidi ya mapenzi au wapenzi wao wa rafiki zao, watu wenye ujasiri wa kulala na wengine kisha akaja kulala na wewe, watu wanaomficha mpenzi wako mwingine kwa kivuli cha jina la Just Friends, watu unaoweza kukutazama deep machoni mwako na kukwambia na kupenda huku akiwa hamaanishi hata chembe ya upendo katika ubongo wake. Wanaopendana hawapo pamoja, wasiohitajiana ndio mke na mume, na miaka inasonga mbele. Na hicho ndicho kizazi cha hivi sasa tunachokiishi, kizazi cha huzuni chenye picha kali za furaha, pombe kali na kinywaji cha kawaida.